Jeshi la polisi linafanya kuwatawanya baadhi ya watu. Huyu ni mmoja wa watu ambao walitoa maoni wakati tunajaribu kuhoji, lakini naona jeshi la polisi wamemchukua na anaelekea kwenye gari, wanampeleka kwenye gari na wametawanya maeneo, ile eneo ambalo waandishi wa habari walikuwa wakilitumia. Jeshi la polisi wengine wapo kidogo, kumekuwa eneo hili kuna kamata kamati, naona wengine hao wapo naye anashikilia, anapelekwa kwenye gari. Kuna mwingine huyu hapa anashikilia, kama unavyoona huyu ameshikwa na baisikeli yake, anapelekwa kwenye gari, shikwa na baisikeli yake. Kama unavyoona hili eneo kidogo pamechangamka na jeshi la polisi wanakamata watu. Unaona huyu amekamatwa na baisikeli yake akiwa amevalia jezi ya Yanga. Hivi ndivyo hali ipo katika maeneo ya Ilala. Polisi wameona watawanye baadhi ya watu katika eneo hili. Naam, kama ambavyo unashuhudia huyu amekamatwa na baisikeli yake anaingizwa kwenye gari. Jeshi la polisi wanaonekana hawataki mikusanyiko. Hawataki mikusanyiko kabisa. Na hapa wameshika watu watatu ambao mmoja ni alitoa maoni yake. Kama ambavyo unaona hivi ndivyo ambavyo hali ipo. Jeshi la polisi wakiwa wanafanya kazi yao. Na hao watu ndio wako kwenye gari hilo kama ambavyo unashuhudia. Wamekamatwa nadhani ni watu watatu. Mmoja ni mzee ambaye alikuwa pia akitoa maoni yake. Naam, kama ambavyo unatazama ni katika gari hilo la jeshi la polisi. Kumbuka matangazo haya yanakujia live kupitia akaunti yetu ya YouTube. Hao watu watatu kama ambavyo unaona wamelazwa kwenye gari. Hivi ndivyo hali ambavyo ipo katika eneo la Ilala na jeshi la polisi wanajitahidi kuhakikisha basi hali inakuwa shwari. Namsikia kamanda huku kama anaongea na watu.